Producer na mpenzi wako ni msanii, hapo ilikuwa umepeleka tu pilau, umelalwa studio, si bora mimi nilolazwa. Huu umepeleka tu deliver pilau kwa zombi ngenge pwa hey, moto na mheshimu tu Salmini. Yaani vile ningekuwa simheshimu stukizi, yaani mimi sasa hivi ningekuwa nishamwaga vitu vingi. Sema tu kuna muda mnamchokozaga mtu ambaye mnajua kabisa kifua chake tishu. Yaani mnamchokozaga tu mtu ambaye wewe naye mwanaume si unajifanya mwanaume. Si unajua shoga yako kilichomkuta kwa Lili? Si unajua? Mimi sitaki kuongelewa ujinga. Msipende kuniongelea. Huyo mwanamke, huyo shoga ya kike, shoga ya kiume. Shoga ya kiume alienda kulala kwa rafiki yangu mmoja aitwa Lili. Sasa shoga yako anajua. Si unajua shoga yako unajua. Si unajua kichomko shoga yako. Baada ya kukojoa mbele kakojoa nyuma kanya. Sasa vitu gani vya aibu? Usifanye hivyo. Yaani kama unahisi wewe unaweza kumwongelea mtu vibaya, watu wanajua mambo yenu. Tunajua hizo ni moja ya starehe zenu, ndo mnapopata starehe. Sasa mtu anakaa kimya, mnakuja bado mnamuongelea. Ni kuta mnakunya kwenye makochi ya watu, mnakunya. Kuna kutembea kila siku uwezi. Nimekaa naye pale Sinza siku wenyewe. Hao wawili kwanza, nimekumbuka. Kuna siku nimekaa na huyo shoga mwanaume. Huyo shoga ya kike akaja kumkamata na polisi. Mimi tena na roho yangu ya huruma dada watu, nikaenda nikamtoa yule shoga ya kiume. Walikuwa sio wanagombania nini wenyewe. Nikaendaga nikakatoa kale kashoga, kalikuwa kembamba. So mdomo wake mkubwa hivi kama uchi. Nikakatoa. You know sometimes you just think like kumbe mnafanya vitu ambavyo hamviwezi. Sasa kama ni shoga, kwa nini unakunya? Unakunya ili weje? Chini ya mambo msiniongelee, itakosti. Yaani hakuna, mimi najua vitu vingi sana. Sasa mnavyonipush, the more you push me guys, it's not nice. You won't like it. Sawa, hamtopenda, hamtofurahi. Malegend hawajinyei, malegend hawajalishi, malegend hawafanyi hivyo vitu wakajidhalilisha. Mtu ushaamua kufanya hivyo. Sasa kwa nini unajiarishia? Alafu nyumbani kwa watu. Ha? Shame. Shame, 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 shame. Shame. Nini? Sasa ngoja niambie ukweli. Me, I like to leave people in a way kwamba unajua kuna muda mmoja nakaga sasa hivi kwa nini anagombana nini na mimi au ndo kwa sababu anataka ku trend. Okay, on that time. Mimi yangu. This one is too much. Like, are you going for dinner or something else?
Yeah, it's dinner. I'm always looking good, so I have to keep looking.
See someone. You look very good. I'm getting jealous. Oh, you're looking great, I swear, babe. Oh, moto.
I can't even sit down.
You can't even sit down with him.
If there's a plane, I'll go there.
Sina makeup, labda ka filter kwa karangi. Anajijua. Wewe ukiulizwa tu nani alikunya kwa Lili wanajua. Alikunywa kwa kazini yangu Lili. Afu mmoja. Huyu mwingine ni nani? Kikojozi. Huyu mwingine kikojozi tu, ana nani? Kwa siku mimi nadinywa mangapi? Kuna siku nyingine hata sidinywi zinapita tu. Hamna kujua Kiingereza sijue, mimi sio ambaye nilikuwa kwenye background yake, kwenye past yake. Naomba tu wajue wana mambo yao mengi machafu kutoa hivi vitu tunavyovaa. Mimi wamesema wamenikanya, nimeanza kufanyia vitu kazi. Na mimi naomba sasa hivi niseme kila mtu akamkanye mama yake na baba yake.
Na wewe ujikanye makalio yako ya sinye sinye sehemu za watu ovyo. Kama unajijua unafanya hivyo vitu, huwezi kuhandle mishindo vishindo vya mtoto wa kike. Usifikiri mtoto wa kike anavyofanywa ndio utafikiri utakunya mpaka. Acha ujinga. Na wewe mwingine, mchezo wako wa kujikuta wewe blender utakusaga mpaka vingine pilipili, unaona unajikojolea. Fyu, kilala, fyu, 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 mikojo mtoto. Wenzao ana squid, unajikojolea kitandani. Mrembo kikojozi. Mrembo kikojozi slowly. Ukiulizwa maswali kwenye interview, umjui mtu anajibugi hivi, so who is? Is no comment. No comment. Like you have to say no comment. That's it. Hutaki kuongea sana. Hutaki kucheka like kangaroo, honey. You just say no comment. Okay? And that can put you in very good position. Utakuwa uji embarrassed tena, and you're embarrassing yourself and you look like these people wanaotaka attention kuonekana watu fulani while you are not. Yani kama tukisema sasa hivi tuanze kuchafuana, kubomoana vichwa au kuonekana fulani msafi. Mimi I admit to be the dirty one, but okay, you like, unajua kuna kitu kibaya kama msichana mzuri kama wewe anayevaa mawigi ya milioni 10, 12 akajikojolea. It's very shame, right? So you need a diapers, kuna pampers za watu wazima. Umenielewa? It's really, that is inaitwa, you can check, don't be shame. It's something called fistula, yeah, fistula. Unaweza ukaona wataalamu wakakusaidia. And kama wewe mwenyewe unaona unakiona kibanzi kwenye jicho la mwenzio, katoe boriti lako kwanza, okay? Unajinyoshea kidole kimoja, these three of the fingers on you, go try. Mi kiboko yangu hajinyei, mi kiboko yangu hawezi kujinyea bro, hamna kiboko yangu. Yaani hivyo ni viboko, viboko nilivyochapa shule mpaka leo mwalimu Ipiana mwenye kagaili. Nikikutana naye pia anaweza kataa bwana wangu sasa hivi, maisha yashanipiga baby. Yaani hakuna kiboko, kiboko yangu hawezi kujinyea. Umeelewa? Yaani mimi mtu kamu yake ni, yaani wenzao sisi tuna kamu vitu vizito, vitu vya maana. You come in here, ugly things smelling. I need to breathe. This life is all about people living their life. Yaani waandishi wa habari pia mngekuwa mna vitu vya maana. Mimi kwanza naomba ni address. Mtakaponiona mimi kiniuliza kuhusu hao watu, si mnanijua majibu yangu? Si mnanijua? Very politely, very minyooko. Sitaki mambo ya ujinga, sitaki mazoea. Unauliza kitu kuhusu mtu, hutaki kumuongelea mtu. Yaani ingekuwa kweli mtu hataki kumuongelea mtu, watu wanajibugi no comment. Sitaki hilo swali, unaondoka. Simjui, who is, ndo nani, nafanya nini? No, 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 you try me. Unanijaribu. Kwa hiyo naomba jamani, mimi sio tajiri sawa, na sina mpango wa kupishana na tajiri. Mimi tajiri ambaye ninamjua kwenye nchi Tanzania, duniani, kumtoa Bill Gates, tajiri yangu mimi Lugumi ndo tajiri yangu, lakini all these other cockroach cheap cheap product, Chinese products, this little mango nini, sijaona tajiri, sijaona mimi mwenyewe sio tajiri, mimi tu utajiri sipo na sijawahi kuexist. Kwa hiyo jamani, utajiri unaotafuta tafuteni kwa ajili ya maisha yenu. Neno moja kwa huyo nani? Neno moja kwa mtu yote ambaye anaita tatizo na mimi, ajiangalie sana maisha yake. Tajiri kwenye maisha yake. Yaani kama mtu hata kwenu unawezekana wewe ndo tajiri wa kwanza. Mimi mwenyewe kwetu bilionea baby. Nikiingia hivi nikatandikiwa mikeka nipite kama red carpet. In my family, ndo tajiri wa kwanza kumiliki hata iPhone 16. Kwetu mimi bosi. Yaani kiingia baby, yani ndo nimeingia, mama anaanza kulalamika, mtoto kule utasikia kameza wembe. Yaani nikiingia nyumbani mimi kwetu ndo bilionea wa kwanza nilio, yani unasikia tu bibi naye alipiga simu, unaanza kupewa tu simu zinapokezana, msalimie msalimie. Yaani baby, kila mtu tajiri kwao. Tajiri kwenu na familia yako, ndugu zako unaowasaidia. Kama unalipa mchezo, unamlipia mdogo wako school fees, wewe ndo tajiri yake.
Yaani kama bwana wako huko ana kazi ya kukubembeleza, kumbe mke wangu, mke wangu, wewe ndo unauza vijola.
Niko entertainment.
Yaani wewe ndo tajiri wa bwana wako. Na kama wewe bwana wako ndo anakupa msingi wa biashara, mambo yanaenda. Yaani huyo ndo tajiri yako. Hakuna tajiri wa mtu kwenye Instagram au mitandao ya kijamii, tunadanganyana na huu muda uruhusu.